A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani nyingi kwa kutupa siku nyingine mpya. Tunamwomba atujalie wenye kuitumia siku yetu nzuri, tukifika kwake awe radhi na sisi. Ndugu wapenzi, tunaendelea na mada zetu za kukumbushana, sio kusomeshana. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia huo wasia, anasema wakumbusheni wenzenu walau aya min alquran, kitu ambacho kitazidisha imani kwetu na kutuweka sawa kwenye sirat almustaqim. Na leo tutakumbushana mada yetu kuhusu kwa wale waliohusika. Wale waliohusika ni kina nani? Ni nani hao? Sio mimi na wewe. Ni nani waliohusika na wamehusika kwenye nini? Ni mambo gani yaliyowahusu? Ni mambo gani mafurudhi wafanye yaliyokuwa muhimu kwao? Vipi waishi kwenye hii dunia ilokuwa maisha yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Binadamu amehusika na mambo mengi maishani mwake, lakini kuna yale yaliyokuwa zaidi muhimu kwake, lazima ayape umbele na umuhimu wake kama ilivyokuwa. Lakini mara nyingi tunachukua vitu vilivyokuwa havituhusu, mambo yaliyokuwa hayatuhusu tunayaweka mwanzo, tunayashughulikia, tunapoteza wakati mwingi sana mpaka time inakwisha, unaondoka duniani. Wahisi ulifanya mengi, lakini kumbe hukufanya yaliyokuwa yanatakikana au inavyotakikana. Maanake mara nyingine unafanya mengi mazuri yamekuhusu, lakini hapo hapo ukayaharibu. Uko hapa duniani huna habari, ukifika huko mbele unakuta hamna chochote, habaan manthura, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sana anatuuliza fil Qur'ani aya nyingi sana, afala ta'qilun, basi hamtumii akili zenu? Munazo akili. Kwa nini atuulize hii suala? Ni kwa sababu ajua tunazo akili, yeye ndio alotupa akili hizo. Lakini akili ina mambo yake, akili ina mwendo wake, akili ina ulezi wake. Akili yako unailea zaidi unavyomlea mtoto wako. Maana mtoto wako kuna muda maalum utamlea, baada ya miaka fulani atakuwa yeye pia atumie akili yake na afanye yaliyokuwa sawa katika uliomfundisha au aliyoyasoma. Lakini akili yako haina mtu mwingine wa kuifunza, wa kuiangalia, wa kuiendeleza, wa kuikataza isipokuwa wewe mwenye hiyo akili. Afala taqilun, tunazo akili. Maana binadamu kapewa hiyo akili, basi vipi anaitumia? Kwenye mambo gani yaliyomuhusu au yasiyomuhusu, ya kwake au ya watu, mabaya au mazuri? Kuna amri nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wanazidharau, lakini amri za dunia wanazifanyia kazi 200%. Tukiangalia duniani kote siku hizi, miji yote isipokuwa labda mashamba mashamba juu ya milima huko, lakini mijini tuna traffic lights, isharati al-murur. Traffic lights zina rangi tatu, ndugu wapenzi. Ya kwanza juu iliyoko ni nyekundu. Kwa nini kawekwa nyekundu? Makatazo, usipite. Ukifika kwenye traffic light ya waka nyekundu lazima ustop, ungoje. Ya pili inakuja ya kimanjano manjano, orange, inakwambia jiweke tayari. Sasa hivi itakuja ile ya kijani ambayo we huwezi kusimama tena, ni uende. Ikiwaka ya kijani unakwenda. Ukija kwenye traffic light ukakuta ya kijani, unaendelea na safari yako. Hapo tunaogopa kupita kwenye nyekundu, hata kwenye manjano tunaogopa kupita kwa sababu ya mambo mengi. Mwanzo faini utatoa, la pili labda jela utakwenda.
La tatu, unaogopa kufanya aksidenti mpaka na wewe ukaumia. Mara nyingine hawajali, wanaua watu wanakimbia. Lakini sasa je, gari yako ikibomoka na wewe mwenyewe ukiumia au ukifa? Je, kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno ambayo rangi yake ni nyekundu, yako kwenye taa nyekundu. Tusifanye ndo tusifanye, lazima ustop hapo. Tuliokatazwa tumekatazwa kwa sababu ya manufaa yetu wenyewe, kama ilivyokuwa traffic light nyekundu kwa manufaa yako wewe na mimi, sio ya serikali. Serikali watakutoza fine, watakufunga, lakini manufaa yako. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kuna red light, isharati almurur zimo. Nyekundu ni yale makatazo ya moja kwa moja. Waliohusika hapa wakafahamu maneno ya Allah hawayafanyi, wanayakimbia, wanayaacha. Na wakifanya tu hivi kwa kukosea, haraka haraka wanainuka na kutubu. Manjano pia ipo kwa yale ambayo ukae redi redi, na manjano hapa ni mauti. Kaa redi, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo ikiwa najua itaonja mauti nafsi yangu, nijitayarishe, sio kwa kuweka tu sanda nyumbani au kitanda cha kuoshea au nani ataniosha. Kwa mambo yaliyohusu huko unakokwenda kunataka matayarisho. Tufanye amali ambazo Allah yuko radhi na sisi, zilizokuwa za maana nzuri. Tutangulize, maana tutakwenda mahala hatujui tutafikia wapi. Hakuna 5 star hotel huko wala 10 star hotel. Hakuna watumishi huko, wote hawa tunawatengeza hapa. Nyumba hiyo ni shimo, na sote tunalijua kaburi lilivyokaa, ni shimo tu, mchanga, jishimo hivi unashindiliwa ndani, Allah yalobaki utayaona mwenyewe huko. Lakini shimo hili hili tuko hapa kwenye hiyo taa ya rangi ya orange tunatayarisha. Unajua mi anytime nitaondoka, usiseme mi bado. Waliohusika wanajua kuwa wataondoka na kule kunahitajia matayarisho, wanajitayarisha. Inshallah ndio sisi tunajitayarisha kwa kila namna. Unaishi na watu vizuri, unafanya mambo yako vizuri, unawalingania watu mambo ya kheri, mnakusanyana kundi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamtaingia peponi mmoja mmoja, mlikuja duniani mmoja mmoja, lakini peponi watu wanaingia makundi makundi. Kwa hivyo hili ndio kundi ambalo lihimizane ya kheri, likatazane mabaya, ili sote tuwe kama tulivyokuwa duniani, tuishi kwa raha na mapenzi, na tuingie peponi sote kwa makundi. Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hivyo binadamu akapewa akili, kwa aliyehusika atayafikiria haya. Na taa ya kijani kwenye traffic light, na ndani ya Qur'ani kijani imo. Kijani ni kuwa wewe umefuzu, sasa unapita, unakwenda moja kwa moja. Hakuna mwenye kukustopisha, hakuna mwenye kukukataza, hakuna mwenye kukwambia kwani unakwenda, wewe simama. Kwa hivyo aljanna tutaingia inshallah sote, lakini tulitayarisha. Hakuna atakayekufungia mlango wa peponi usiingie, la. Kwa hivyo inshallah tuzifuate amri. Kwa hivyo tusidharau, sababu hatutumii akili zetu kuona nani aliyetuamrisha. Tunadharau amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unamsikia mtu, bosi wangu kasema, mume wangu kasema, mke wangu kasema, rafiki yangu kasema. Na Allah kasema mangapi, katueleza mangapi? Sote ndugu wapenzi ni Waislamu, lakini haitoshi kuwa Muislamu, lazima tuwe waumini. Waumini ndio walohusika na haya mambo ya Allah kuyafuata. Muislamu kashazaliwa ni Muislamu, jina Muislamu, nguo Muislamu, lakini vituko sio vya Kiislamu, matayarisho sio ya Kiislamu. Lakini lazima tuwe waumini wacha Mungu wanaofuata amri, yaliyotuhusu tuyajue moja kwa moja. Usiseme mimi sikufundishwa na wazee wangu. Kwani vitu vingapi unafanya leo wazee wako hakukufundisha? Unabandika bandika vitu, unabadili badili vitu. Mamako alikufundisha, wala babako, wala mwalimu skuli? Tuwe waumini ili tufahamu ni yapi yaliyotuhusu, ni yapi yaliyoturuhusu kufanya, na yapi yasiyokuwa yetu tuyaache, yaliyokuwa mabaya tuyaache. Maisha sio tu kuishi na kufanya upendavyo, ndugu mpenzi.
bali ni kufanya ulivyoamrishwa na ulivyofundishwa. Maana Allah katuamrisha, katuhimiza na kila mara anatusemesha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kutufundisha. Hakuacha kitu cha kufundisha umma wake, kafundisha kila kitu. Kuna kitu gani ambacho wewe utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha? Hakuna. Kwa hivyo tufuate na aliyotuhusu, sio tu ibadati, sala tano na sali kwa wakati wake, mwanamume msikitini, labda ye imamu, au kusoma tu Qur'ani, uliingia madrasa ya Qur'ani, au wewe ni mwalimu wa Qur'ani, au kufunga Ramadhani na kufunga masuna yote, au kwenda haji na umra, kutoa mazaka na masadaka. Sio tu hayo, hizo ni ibada za vitendo, lakini kuna ibadati nyingi. Maisha yetu yote ni ibada kwa namna yake. Utaona mtu anatimiza ibadati zake zote uzuri, lakini kuna mambo muhimu ameyaacha, ameyadharau, sio muhimu kwake. Mfano, kuamkia watu, kuwatolea salamu. Unawaamkia unaotaka, usiowajua, usiowaona, usiowaabar Waarabu wakuambia wapi salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina hakufundisha kuswali wala chochote, alisema ifshi salam, toaneni salamu. Salamu ni amani, amkianeni. Mkiamkiana mtapendana, maana kila ukimwamkia mtu hata asikuitikie shauri yake, hasara kwake. Kwa hivyo ni ibada kubwa kuamkiana, maana tunaeneza salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata aliyokuwa sio Muislamu mwambie salam, mwambie good morning, good evening, good night, hakuna ubaya. Kwa hivyo watu hawashughuliki kutoleana salamu, hawashughuliki na aila zao kuwatizama na kuwasaidia na kuwafanyia. Wako tayari kujenga misikiti na kufanya visima dunia nzima, na labda kulisha mayatima dunia nzima, lakini kumbe yeye ana nyumba yake hajaijenga. Vipi utajenga msikiti? Kwani Allah aliumba msikiti? Vipi utasaidia awali mayatima wa nje na wewe una mayatima kwenye familia yako, ikiwa si wako wewe, lakini wa ndugu yako, kazani wako, jamaa yako, wale ni family, ni aila tena. Halafu sogea na huko mbele, au kuwasaidia wazee, wazazi wako, baba na mama walikulea, wakakulea kwa malezi yaliyokuwa mazuri. Mama kabeba mimba miezi 9, akaadhibika, akateseka, akaumwa mpaka kuja kukuzaa, na hakukuzaa kisha akakutupa. Amekuhangaikia na kukulea mpaka kuna wengine wanalelewa mpaka washafika miaka 30 bado wako chini ya wazee wao, miaka 40 wako chini ya wazee wao. Madhali wazee wako hai bado ni wazee wako, na hata wakishakufa pia ni wazee wako. Kuna watu wakishaoa wanaona bora ni mke wangu nimweke nyota huyu juu, lakini mamangu na babangu imekuwa kero, imekuwa fujo, imekuwa wazee hawa wanao kero na fujo. Aliyetupa wazee wake hawatizami, hatapata kheri kwa kumtizama tu mke wake na kumtimizia tu mke wake. Mke wako ni mke wako, mume wako ni mume wako, lakini wazee wako ni wazee wako. Bilwalidaini ihsana, wafanyie ihsani, ihsani ya kuwajua, ihsani hata kama wao ni matajiri, lakini wanataka kutembelewa, wanataka kuulizwa, wanataka muamala mzuri, wanataka mapenzi. Wao walikupenda sana, wakakutetea kwa watu. Saa nyingine ulikuwa wewe ni mbaya, unafanya makero mtaani, unafanya mafujo, unadhuru watu, unapiga watu, lakini wazee wako wanasema la, mtoto wangu hawezi, mwanangu mzuri, japo mbaya, na mara nyingine wanajua ni mbaya na wewe, lakini wanakutetea. Wewe leo umewatupa hata salamu, ni matajiri, wana pesa zao. Na je, wale waliokuwa hawana ndio watupe sasa? Washakulisha, ushakuwa umekuwa pande la baba, pande la mama, sasa hivi huwajui tena wazee wako, huwashughulikii. Hiyo ni milango miwili ya pepo. Wale wazee wako kwa mapenzi, wakiondoka wakumbuke kwa dua na sadaka. Ikiwa mzee ni tajiri atakuachia mali, utayarithi hayo mali, usiyafanyie njia mbaya. Wakumbuke kwa sadaka uwatolee, wakumbuke kwa khairati uwafanyie, na wewe utakuja kumbuka na watoto wako kama tudin tudan. Lakini wangapi leo hayakuwahusu haya mambo ya wazee wala aila wala nini? Msiba mkubwa.
Yametuhusu sisi kama binadamu kwa binadamu mwenzako. Je, hawapo ni jamaa, ni ndugu, ni damu? Muamala na wanyama pia imetuhusu. Unawalea huwalei, lakini usiwaadhibu wanyama, usiadhibu miti, usikate burebure, usifanye balaa. Hii wengi hawana habari nayo, hawana. Ukielewa vipi kuamil wanyama na miti, utajua vipi kuamil binadamu. Mitume yote iliyotangulia, yote yote waliokuja walikuwa wachungaji. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwapa kazi ya kuchunga mambuzi na ng'ombe na ngamia? Kwa sababu kuchunga wanyama ni kazi kubwa. Wanyama hawana akili, wanyama hawajui nini wala nini, hawana time. Ibada zao wanafanya vile Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua vipi. Lakini wanyama kuwachunga mpaka wakazoea, mpaka wakafahamu. Wewe angalia wale wanaolea mambwa, wakawafundisha kila kitu, mbwa akawa anajua mambo mengi. Hawana akili, lakini Mwenyezi Mungu anawajulisha kwa namna yake. Kwa hivyo ukiweza kuwalea wanyama vizuri na kuwaamil vizuri na miti ukaiamil vizuri na kile unachokiona, basi na binadamu utawaamil vizuri. Vyote vimetuhusu vilivyoko duniani ni neema za Allah hizo. Usizitukane kwa kuzitumia vibaya, kwa kuzidharau. Itizame dunia, umshukuru Allah kuwa ametupambia dunia yetu nzuri. Hatuna dhiki, ukipata dhiki unakwenda mahala baharini unakaa unafurahi. Unakwenda mahala kuna miti mizuri na maua mazuri unafurahi. Ukiangalia ndege wanakufurahisha. Kwa hivyo lazima tujue yaliyotuhusu. Sio tu nafsi yako, nafsi yako peke yako haiwezi kufanya kazi duniani. Nafsi yako ni kesho, yaumul qiyama, kila mmoja atalia nafsi, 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 nafsi. Humtaki baba wala mama wala ndugu wala yoyote. Kwa hivyo leo wangapi wanalea bado wanyama, lakini hawana muamala mzuri na watu. Wanalea wanyama wao, kamfundisha jibwa wake, jimbwa lake kalifundisha heshima na adabu na nini na kushika waizi, lakini watoto wake amewaacha sabili dunia, wala hashughuliki na binadamu wenzake. Na wengine wanalea wanyama kama mapaka, kumbe ni mashetani, wanaika mizimu, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho utakwenda sema nini? Wewe ulilea wanyama ukajifanya wewe mleaji wa wanyama. Wewe ulilea kuku, ulilea mbuzi, ulilea ng'ombe, kumbe yote hiyo mizimu, hupati faida, huna thawabu hapo, usijidanganye. Mwenyezi Mungu anayajua. Hata katika kuwachinja wanyama Allah kasema wachinjeni kwa uzuri, kwa imani, kwa rehma, usiwapige tu kisu hivi ukawashtua. La, mshike mnyama kwanza vizuri, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni kuku, ikiwa ni yoyote, mnyama yoyote unayemchinja, mchinje vizuri. Na tunaanza kwa kumchinja kwa basmala na kwa kumkumbuka Allah. Labda uwe wachinja kwa ajili ya majini yako, hapo tena shauri yako utajua mwenyewe. Leo mtu yuko tayari kumuua mtu binadamu mwenzake kwa kumuua, kumpiga bastola au kisu, au kumtesa kwa maisha yake na kumfanyia mabaya ili maisha yaharibike. Basi adhabu kali na wangoja watu hawa kesho. Yaretu wangejua kuwa kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitakachosahauliwa. La dhulma al-yawm, la dhulma al-yawm, hakuna dhulma leo. Allah anakuambia leo ni mambo yanatoka paruanja uwanjani wazi kama ulivyoyafanya, yatakurudia. Waliohusika kwenye hii dini ni wale wanaochukulia maisha yao kuwa ni masulia na watakwenda ulizwa. Sio kwa umeletwa duniani basi wewe ni mfalme utafanya utakavyo. La, ufalme ni ufalme kakupa Allah, lakini lazima ujue vipi kuishi na raia wako. We ni baba, we ni mama, lazima ujue vipi kuishi na watoto wako na watu wako. We ni binadamu yoyote, lazima ujue kuishi na binadamu wenzako. Ni masuhulia kubwa tumepewa ya maisha duniani. Wengi walipita hii dunia masiku tu, masaa tu, wakaondoka. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanasahau kuwa wataondoka. Huu ndio mushkila wetu binadamu, tunasahau mauti japo twazika kila siku. Hapana family ambayo haijazika mtu hata mmoja, kila family imezika, na aliyekwenda amekwenda, hakurudi. Kwa hivyo, lakini tukasahau, tukalia dakika ile, siku zile, Halafu tukaendelea na maisha kwa njia iliyokuwa haimridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona yule aliyekufa, aliyekwenda yule mjinga, hakujua yule. Lakini tukikumbuka mauti tutakaa sana vizuri. Mambo yanayotuhusu tutayapa kipaumbele kuliko chengine. Kwa hivyo wengi wanasahau kuwa wataondoka, na wengi wameshughulika siku hizi na media. Allah, Mwenyezi Mungu atuhili na hii media ya Rabbi, ma TikTok, ma Instagram, ma Facebook, sijui manane na manane. Watu wanajifaragua, hususan wanawake wa Kiislamu wanajitia kwenye ma TikTok, ma Instagram, ma Facebook, lakini hawako sawa. Mwanamke kajiremba, uzuri wake wote unaonekana dunia nzima, wanamuona kila mmoja. Iko wapi stara yako? Iko wapi heshima yako? Iko wapi imani yako? Unawaigiza watu waliokuwa sio kama wewe, sio Waislamu, haiwahusu wao, hakuna aibu kwao, kila kitu kwao show off. Lakini wewe ni mwanamke wa Kiislamu mwenye heshima, uliyekirimiwa, uliyeheshimika. Leo vipi unafanya hayo mambo? Kila mmoja leo ana kistori chake anakitia kwenye TikTok, kwenye Instagram, anaelezea na yeye mwenyewe ndio huyo anavyofanya. Hizi ni dhambi kubwa sana sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhambi ni dhambi, lakini kuitangaza dhambi ndio dhambi kubwa sana. Unamwonyesha nani uzuri wako? Unamwonyesha nani uhodari wako? Wala huo sio uhodari, huko nkujifedhehesha, huko nkujitesa, huko nkujitia kwenye mashakil ambayo leo wewe unafikiri una enjoy, unafurahi na watu wanacheka, lakini kesho ndani ya kaburi kwanza utayaona, fi sakarati utayaona, utatamani urudi uyafutefute, na yote yako kwenye media. Ushakufa wewe, watu wanakutoa wewe ni mwimbaji. Ushakufa, watu wanakutoa bado wewe ni mvaaji uchi. Ushakufa wewe, unatolewa na balaa kila aina unazifanya, watu wanaangalia. Hizi dhambi ziko na wewe umekaa kaburini. Mafrudh kaburi liwe bustani kwetu sisi waumini, lakini linakuwa shimo la moto na unapata adhabu humu. Maana kila anayefanya yale mambo, kila anayetizama, unakuwa na wewe unapata zile dhambi bado zinaendelea. Tunapoteza maisha yetu, wakati wetu. Ukisema wakati ni maisha, na maisha yana muda wake maalumu. Ndugu wapenzi, hautoishi wewe milele hapa duniani. Na hata wale wanaoelewa hii dini uzuri, muda mwingi wanaotumia kwenye media kugombana mambo yasiyokuwa muhimu, badala ya kufunza watu yatakayowafaa na kuwaelekeza kwenye dini. Aya za kwanza zilishuka Makka, zilikuwa kujaza imani ndani ya nafsi za watu. Ilikuwa hakuna ibadat, hakuna fanyeni msifanye. Kwa hivyo bado lazima tuendelee, maana nyoyo zinachoka, nyoyo zinasahau, nyoyo zinabeba. Una dhiki nyingi unapitia maishani. Ukipata watu wenye kukukumbusha mambo mazuri ya kufanya, unafurahi, unapata nafuu kwenye maisha yako. Leo mashehe wengi mutanisameh, lakini wako kwenye media, wengi wako wanagombana, wanatukanana matusi mabaya mabaya kuhusu vitu ambavyo sio muhimu hivyo kwenye dini. Hawagombani kwa nini yule anaswali yule haswali, la, hawajali hata wanaoswali wasioswali, yule anasoma Qurani yule hasomi, la. Wanagombana vitu vilivyokuwa havimtii mtu peponi wala motoni. Na anayefanya mpe nasiha kwa vizuri, hivi sivyo, bora tufanye hivi, mpe mtu badala. Huwezi kumzuia mtu kitu usifanye, anataka kujua kwa nini na badala yake nifanye nini. Wawe ni wenye kueleza watu. Umma unapotea, umma unateketea kwa sababu waliochukua masuhulia kwenye hii dini, waliohusika ambao ni walimu na mashehe na madaia, wanafanya mambo yaliokuwa sio. Mtu anaingia kwenye TikTok kufundisha watu ubaya na mambo yaliokuwa hata hayahusu dini, upumbavu mtupu. Lakini ya dini la, hawaelezani, hawaambiani. Badala ya kufunza watu yatakayowafaa leo duniani na kesho akhera, ukapata thawabu. Maana kwa kila unalofunza ambalo ni la sawa, la kheri, la thawabu, ujue thawabu hizo hazimaliziki hapa, zinakufuata na kwambia kaburini, na kesho utakwenda ona mengi waliofanya wale uliokuwa umehimiza. Wengine hata huwajui. Wewe unahimiza watu mambo mazuri, Mtu humjui mwanzo wala mwisho wala hujamuona, lakini anasikia durusi zako kwa unahimiza mazuri, anafanya. Basi akifanya mazuri na wewe ujue una thawabu, na humjui, si jamaa yako, si ndugu yako, hamuko mji mmoja. Lakini leo tunapofundisha mabaya au tukakaa sisi walimu tukatukanana ndani ya media, tunakuwa tunawafundisha watu nini? Hii ni fursa ya kuwavuta waliokuwa bado hawajaijua tauhid. Hii ni kazi yetu, yametuhusu. Mimi na wewe tuko kwenye khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Munkar kubwa ni watu waliokuwa bado hawajaijua tauhid. Lazima sisi tuwe mfano mzuri na tuwasemeshe vizuri, tuwalinganie waipende dini, waingie kwenye tauhid. Kwa hivyo wengi bado wako duniani hawaijui tauhid, au imetosha kuwa sisi tunaijua, tunasali, tunafunga, tunavaa, tunazungumza, tunasomesha. Inatosha kuwa we ni mwalimu, we ni shekhe, we ni imamu? La, kila mara tuhimize mema, tukataze mabaya kwa mapenzi na kwa hikma. Mwenyezi Mungu asema toeni mawaidha yenu bil hikma. Hikma ni kutumia uchamungu wako ukaelezea watu mambo vizuri, sio kwa vita. Kwani we nani alikufundisha? Ulizaliwa hujui chochote, umetoka ndani ya matumbo ya mama zenu. Allah anatuambia hamjui chochote, hamsemi, hamcheki, kazi kulia, na unachokililia ni maziwa. Ukishapewa maziwa ushalala we, hutaki kujua watu wala biriani leo wala pilau wala chapati hapo nyumbani. Lakini wewe ukishapewa maziwa yako ushalala, hutaki maneno mengine. Leo ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa ilmu, kakupa kwa sababu upate uwasomeshe na wenzako, uwafundishe, uwaeleze, uwakumbushe. Yaliyotuhusu ndugu wapenzi ni kutangaza hii dini, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Imetuhusu na kuwavuta watu kwenye Uislamu na kuwa sisi ni mfano mzuri, sio wewe unafanya mabaya na wewe ni Muislamu. Mpaka wengine wakasema, ah, mimi Uislamu siupendi kwa sababu naona Waislamu kazi kuuana, kazi kupigana, kazi kulewa. Wanawatizama watu, hawatizami Uislamu. Wangetizama Uislamu wangefahamu kwa Uislamu mambo hayo yamekataza, lakini wanatizama watu wakasema hawa wako kwenye Uislamu, lakini mbona hivi? Lakini wanaposoma Uislamu wakaufahamu, wanaingia bila kushindana, bila kukataa. Yaliyotuhusu ndugu wapenzi, kuelezana mazuri na kukatazana mabaya, kuombeana dua, kusameheana, hayo yametuhusu. Lakini leo wengi wamegombana miaka hawazungumzi, na saa nyingine ni ndugu, ni jamaa, tunakatana hivi hivi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hicho kitu kakikataa, asema anayemkata ndugu yake, anayemkata mwenzake kanikata mimi. Basi tuliokuwa yametuhusu, waliohusika na hii dini hawagombani wakaendeleza ugomvi, wanaombeana dua, wanasameheana kila mara, wanasaidiana kwa namna wanavyoweza. Kumsaidia mwenzako sio kipesa tu, hata kifikra, kinasiha, kumsaidia, kumtembelea, mkazungumza, akakueleza mazito yake, ukampa dua kusoma, ukampa mambo ya kumpumbaza na kumliwaza, sio kuwaeleza usiyoyajua ukajitia wewe ndio mufti. Wakifanya ikiwa ni dhambi, basi unabeba hayo mpaka mbele. Maana mtu atakuuliza kitu fulani, utamwambia afanye hivi, fanye. Ikiwa huna hiyo ilmu, Mwenyezi Mungu kishatuambia ndani ya Qur'an, isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni waliosoma, walio na ilmu kweli ya dini, sio mimi, sio wewe. Nenda kwa ahli dhikr waulize mushkila yako. Usichukue tu shauri la jirani, la mama, la baba, la ndugu, la rafiki, labda wanakuelekeza kubaya, utakwenda fanya mabaya. Kwa yoyote atakayetoa fatawa iliyokuwa yeye haimuhusu, basi ajue anatoa balaa, anatangaza. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, waliohusika ni mimi na wewe, sio mwingine. Hii dini si ya mashehe peke yao na waalimu. Hii dini haikuwa ya mitume peke yao, waliletwa mitume kuwasaidia watu na kuwaeleza, walikuwa ni waalimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeletwa mwisho, mtume wa mwisho, mwalimu wa mwisho kuja kutuletea sisi risala hii, na kafanya kazi yake. Basi na sisi tuiendeleze mpaka tutakapoondoka. Tutangulize aliyokuwa ya kheri, ndugu wapenzi, na tuache aliyokuwa mabaya.
Walhamdulillahi rabbil alamin.